Jana masasi lilia sana Chagala, Mzizi, Burale, kotea Walungu kule, manake ilikuwa ni moto siri moto, lakini bandugu benye biko kule banasema leo depuis usiku ulikucha abayasikia lisasi, kimya inaingia kwanza kidogo, kimya inaingia kwa kidogo. Generali Amuri Yakutumba anasema kama wao walikamata silaha ni juu ya kutetea nchi, kutetea nchi na bavamizi wenye wanatoka nje wenye walikuwa kuvamia nchi. Ndio Generali Yakutumba anasema kama vita ilikuwa nguvu sababu regime yenye ilipita ilikuwa na wakataza basipigane na adui. Regime yenye ilipita ilikuwa na bafatilia abo bazalendo, na wakati mwingine donc ikibapata inabaua. C'est pourquoi vitu vilikuwa nguvu. Malgré ça abo balipigana tu na mpaka leo banaexiste malgré regime ya zamani ilikuwa iko na bafata na kubasumbua na kubafukuza mbali. Donc gisi Yakutumba anasema c'est comme si regime ya zamani ilikuwa nataka adui aingie na akamate nchi. Sababu Yakutumba anasema kama tulikamata silaha ni juu ya kutetea nchi yetu na bavamizi batu bakutoka nje Banyarwanda, njo Yakutumba anasema. Lakini anasema tulimshukuru sana Rais Tshisekedi sababu yeye naye ni mzalendo wa kweli, kwa kuwa aliautoriser kila mkongomani kwenye iko asimame na atetee nchi yetu yenyewe inataka kwenda. Aseme tukinyamaza kimya tutaenda kukosa hii nchi, tutakuwa batumwa. Saa gisi mzee Kabila alisemaka kama ifo tupiganie hii nchi, sino tutakuwa kuwa batumwa ya aba bato. Yakutumba njo anasema. Nawaza discours yake kila mtu alishaifata. Ukienda hata YouTube unalomba video yake utaiona. Anasema adui iko na silaha juu sababu anasema balimuita biko namwambia ubaache bapite. Hakutaya mwenye alimuita ni nani, hakutaya benye biko namuita ni banani. Anasema biko namuita sana, banamwambia uache adui apite. Sasa Yakutumba anajiuliza, asema iko na bauliza wale benye biko namuita uache adui apite. Anasema tuache adui apite, iko naenda wapi ule adui? Ule adui mwe Mungu anasema tumwache apite, iko naenda wapi? Ile ni question yenyewe Yakutumba anasema iko nauliza wale batu benye biko namuita na banamwambia kama acha adui apite. Unaona ni mtu mkubwa hawezi kubambia vitu vyote wazi. Me anasema kama biko namuita sana na biko namwambia acha adui apite. Hakuna mwenye anajua nani iko namuita, yeye peke anajua benye biko namuita, sababu ni mtu mkubwa. Ukifatana na hali yenyewe hii vita iko naenda, hii mambo yetu tuko naona ndani ya nchi, kila mtu anapasha kuelewa, pengine ni batu fulani njo benye biko namuita na kumwambia kama acha adui apite aende. Sasa yeye anabauliza kama niache adui apite aende wapi? Ni wapi kwenye iko naenda? Wakati yeye ni adui déjà. Yeye ni adui, ni adui déjà. Sasa tumwache apite aende wapi huyu adui? Adui anakuya kunyang'anya nchi yetu. Adui iko na lazima ya nchi yetu. Kisha wewe unaniita unaniambia mumwache ule adui apite. Uko na mpango gani juu ya nchi yetu? Tumwache adui apite anyang'anye nchi? Point d'interrogation. Ni Yakutumba njo anasema. Najua mnataka nichamba mi bure tu. Maana kama si Baafrika tunakuwa watu moya wake batu bure sana. Mwenye alifanya byake, mwenye anasema iko. Mimi nawaletea message ya kusema mtu fulani anasema hivi. Unaona mimi njo wanaanza kuniattaquer. Vraiment ni hatari. Kwa mfano, tuko naongea habari ya Doha huku Katare. Mahabari zenye biko naongea kule kumasalle yabo ya maréunion biko nakutana, si hatujue. Abo peke bakishatoka kule Na basi juu kama na bajournaliste wenye biko pale bana informe habari, banatia habari yenye ilisemeka kule. Sie wengine tunaikamata na sie tunasema acha na sie tuseme, munafatana sasa na sie, donc munakuwa sasa lumbe lumbe na sie. Sasa sie tumewafanya nini? Tumewafanya nini vraiment? Eh? Sinjoi tunasema kila siku mkiswahili wanasema kama inatoka kwa mnyamba mavi inaenda kwa mtema mate. Mwenye alinyamba mavi iko sasa, huu mtu mwenye alitema mate jua anasikia harufu, pua yake inataka kukatika na harufu, we ule unafatana naye asema na kufunga juu we ulitema mate. Mtu alitema mate juu ya harufu ya mavi ili munini ilimsumbua kupua, anaona umwe niteme basi mate. Unaacha mwenye anaamba mavi, hii mavi itazuru batu yenye nakuzuru nawe mwenyewe uko nafatana na mtema mate, nawe unasikia mubaya kupoa yako. Me unaacha huyu mnyamba mavi peut-être juu ni ndugu yako, unaenda kufatana na mtema mate. Njoo yenye tuko naona hapa Kongo, batu biko na uwa batu, batu banaleta mambo yabo kwenye balitosha hatujue. Batu wengine wanasema sema hapana, basi hii ni nchi yetu, kwa nini batu baendelee kufa hivi? Mbo si hatuna na nguvu, acha basi tuseme hata na kinywa, banduku bye muko nafaa ni mubaya, bale batu banakufata juu bale benye uko naua ni bandugu yabo, banaanzana na wewe sasa. We mwenyewe uko nalalamika, kwa nini wanafanyia ndugu yangu hivi? Kwa nini tunateseka hivi? Banafatana na wewe, banaanza vita na wewe, banakuwa na kutafuta tena, banatafuta hata bakuue utoke. Juu lilalamika, banaua ndugu yako. Juu lilalamika, mateso inapita. Juu lilalamika, bandugu yako banaingia mu mateso, nyie bote munaingia mu mateso, shida zinakuwa mingi. Juu tu lilalamika, banaacha mwenye iko na uwana, banaacha ule muuaji, banafatana na we mwenye uko nalalamika, mwenye uko nalia magumu yenye uko nayo. Ile kama haiko bulozi ni nini? Ile kama haiko bulozi ni nini? Ile ni tabia ya kichawi. Mwache ile tabia nyiwe mko nafanya vile vitu. Vile vitu havisaidii hata kidogo hii nchi yetu ya Kongo. Ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza kupitia kwa hii video yetu, tunaomba ujiabone, usubscribe, ulike, ucomment, tujue watu natufuatilia. Tuma malove bwa mingi YouTube ione kama vile tuko naongea ni vya maana na wakongomani wanavipenda. Wakati una comment, tia bu malove bwa mingi. Kwa msa isaidie chaîne kubakia isipotee, sababu mnajua kama siku zinapita tulikuwa tuko nabambia kama bako na ripoti chaîne. Nitafute Instagram, andika tu New Congo App utatupata. Information ukikosa hapa unaweza enda ku Congo Info 75, pale kuko information ya nguvu sana. Ndio maana tunakuomba uje abone, enda Instagram, ni follow pale New Congo App, pale kuko serie information yenye tunaanzisha yenye itakusaidia. Tuko nasema, hatuseme habari ya ubaguzi, hatuseme jina ya mtu, tuko tuna critiquer vyenye biko ya mubaya na vya mzuri tunabitapa. Vya mubaya tuna critiquer na vya mubaya to, donc vya mzuri tuna vya mubaya donc tuna critiquer vya mubaya tunabitosha, donc tubitoshe, vya mzuri bibakie, sababu tunahitaji pia na sie bakongole un jour tupate amani ndani ya Kongo. Kama tuko nasimama tunasema, hatuko nasema kwa ubaya, tuko nasema pengine sauti yetu itafika kubale bakubwa benye biko nafanya vita, pengine sauti yetu itafika hata kwa Nangaa, ni mkongomani anapasha kusikia, asikie kilio ya bakongomani kama vita iko naua bandugu yake bakongomani, vita iko na tesa batu, pengine ye haone, ye naishi iko nekala mubiro, lakini ifo ajue kama vita inaleta shida za mingi. Njo maana sie bakongomani tuko nasema, tunasimama tunasema, tunasimama tunasema, pengine batatusikia paske tunayua hii nchi. Naye mwenyewe Corneille Nangaa anajua kama shida zetu tuko nazo, mali na butajiri bwa hii nchi inakuwa tuku abo ba politicien. Unaona wakati balikosana kule Kinshasa, yeye kuna nguvu, Anakuya kuanzisha marébellion juu ya kudai sijue haki yake. Donc ile ni haki yake, peut-être ni intérêt yake ye peke. Bien tuko naona ku média haiko njo venye bako naongea huko Doha. Huko Doha kuko mambo ingine ingine tofauti na vyetu tuko naona ku média, bien tunasikiaka kama M23 ilikuwa iko natetea batu fulani, lakini vile viko naongelewa Doha ni vitu vyenye viko contraire. Sasa kama mtakuwa mko natusikia, itakuwa bien, itakuwa bien pia muwe na huruma, sababu sie bote ni Bakongomani. Mkongomani anapasha kuwa na huruma ya mkongomani mwenzake. Wakati nyie bapoliticien muko na shida, munapasha kutafutana tu kule, mutafute njia yenye mutarésoudre hii mambo yenu, comme ça munaimaliza kimya kimya, na si population tusijue. Sie bengine mu mitandao ya kijamii ama mu YouTube, mu TikTok tunahubiriaka injili njo comme ça mutupatie na siele wakati tusisikie tena masasi, tuendelee kuhubiri injili, batu baokoke, tuendelee kusoma neno la Mungu, pengine na weye itaweza kukusaidia. Lakini vita iko na mwanga damu ya batu, na sie tunashindwa kusoma neno la Mungu tena. Juu ya nini? Ni kulalamikaka, munalala munalala munalamuka, 60 personnes nakufa, unatia mikono kukichwa unabakia mkulia. Munalala munalamuka, 10 imekufa, munalala munalamuka, 25 imekufa. Sasa hii damu ya batu, sie bote ni banadamu. Kwa nini sie bamoya? Kwa nini bamoya njo benyewe banakamata pouvoir, donc banajipatia pouvoir ya kuwa naua bengine sawa kuku, ya kuwa naua bengine sawa nyama, ya kuwa nafanya kila kitu ndani ya nchi, na aba bengine benye abana nguvu banajikuta sasa bonjo banakuwa ba victime? Eske hii mahaki yenye munaendaka na déclarer madroit zenu, sijui kama ni madroit, kama munafiaka nini ba politicien hatujue. Nilionaka baba moya hapa Goma aliuliza ku meeting moya hivi, nawaza ni kwa Instigo, nawaza meeting moya hivi, alikuwa anauliza viongozi ya M23, akabambia ni kweli, lakini kitu mimi nilitafuta kuuliza njo baba alisema akasema, sasa nyie tulibaona mnakaa kutugomboa kama 96 96. Huyu papa akasema kama 1996 97 mlikia kutugomboa kwa jina ya AFDL, 1998 mkakaa kutugomboa kwa jina ya RCD 1998. Ile ile 98 siku kidogo amkusikilizana, CNDP ikalamuka. Après CNDP 2013 M23 ya kwanza ikalamuka. Après ile 2020, 2023 kukatokea AFC M23, RDF, CENCO, ECC, PPRD. Njo ule papa aliulizaka, ule papa njo aliulizaka. Sasa huyu papa akasemaka hivi, nyie bapoliticien ya Congo, eske munakuwa na huruma ya population? Sababu muko nafanya vita inapiganiwa, population inakufa, we munasema tusikilizane, munasikilizana, munaenda Kinshasa kuma partage ya marichesse yenye munakuwa muko na partage kule, mwenye ataona alipata kidogo wala alikosa, anakuya tena anaanzisha ingine rébellion au nom du peuple, banaanza kuua batu. Hii système itaishaka wakati gani? Unayo balishindwa namuna ya kumujibu, balishindwaka namuna ya kumujibu, balishindwa namuna ya kumujibu. Kwa ukweli, sie Bakongole, sie hatuyu hata habari ya leta, hata kama batu banakuwa biko natusumbua hapa kusema sema si tunateteaka, oh, mko namtetea Tshisekedi, hatumteteake Tshisekedi, si tuko natetea nchi. Hakuna hata video moya yenye mtu moya atanionesha hapa kama mimi namtetea Tshisekedi, sababu tuko nalalamika kila siku bwizi yenye konapita kwa gouvernement ya Tshisekedi, pia bwizi, madétournement. Nilisemaka hivi, mimi namshukuru Tshisekedi sababu ye njo mwenye anatuonesha gisi banaibaka, ye njo mwametuonesha.
Mu marégime yenye napita balikuwa biko na détourner mamilioni kimya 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 kimya, na vinapita kimya kimya, population haijue. Lakini kwa hii régime ya Tshisekedi njo tunaona gisi banaibaka tu 57 millions siku kidogo, mwaliba 57 millions iko mu Assemblée nationale, tu 200 millions mwenye aliba 200 millions siku kidogo Belgique, tu 25 millions vile vile, na hakuna mama yake prison ilishakuwa unapiga kama ni 25 millions saa hii au 50 au 70 au 100 millions 200 millions, batakuweka mule makala wiki mbili tatu au 3 mois, upumuzike, uanze kupanga gisi utarépartir ile pesa yako, utakimbia nayo. Utasikia siku kidogo mtu anasema, banasema oh, anagonjwa, anagonjwa, oh, anaenda tunziwa Belgique, basi binishia kule. Njo bitu benye nilisemaga kama tunamshukuru sababu ametuonesha gisi banaibaka. Tunamshukuru pia sababu alituonesha kumbe ennemi wa nchi yetu ni mtu fulani. Njo kitu mimi nisemaka me kusema sema tunikalaka tuko na mtetea Tshisekedi, mnakuwa mko nasema bongo, tuko na critiquer kila kitu kya mubaya kenye kiko napita ndani ya nchi, lakini nyinyi mnatubebelea. Maana yake saa yote unaandika comment comme siku napenda uniue direct, na mimi sina nawe problème. Aone kama ile ni bujinga, si ndio vitu tuko nahubiria bakongomani? Donc sie bakongole tunaonekana sasa hatuna akili. Ulize venye viko mabulaya kila siku wanasema kama mafrance kule baneta bakongole kama le peuple le plus bête du monde. Sasa tutakatala aye wakati sie benye hatujielewe? Ni kuitika tu malgré bengine biko na katala mabuzaifu ya vile abaifichikake, ni kuisema waziwazi juu bakongomani bajue namuna ya ku changer mentalité yabo na akili yabo baone, donc bawe na msimamo. Ni batu mwabe habana msimamo. Mnaongeaka hivi leo, kesho anakubaluka anasema hivi, donc haiko bien, haiko bien. Njo maana tuko nasema juu ya changement iingie ndani ya nchi yetu, lakini hatuko nasema juu ya kusemea batu. Unaona, huyu papa aliulizaka question yenyewe kweli, balishindwaka namuna ya kumjibu, sababu ndani ya Kongo tumekuwa naona richesse yote. Mi depuis nizaliwe mie siawahi kuona avantage yoyote kwa familia yangu yenye ilitoka ku gouvernement, siawahi kuona malgré baba yangu na tate yangu balikuwa natumikaka ku SNCC, SNCC ya donc société ya nini ya tuseme vya railway. Hakuna avantage depuis makazi ilishaka ile wakati mpaka leo hakuna lolote. Siyawahi kuona miaka yote minafikisha, siyawahi kuona faida yoyote. Sie kwetu Manyema Sominki inakuwaka société minière njo yenyewe bamekuwa na somba maminerais za Manyema zinaenda kwenye Mobutu na bato yake, lakini sie batu ya Manyema hakuna mutu mwenyewe atakwambia kama huko avantage yoyote nyali pataka. Peut-être tu bale batu wanatumika tu pale mwile société yenyewe, sijue kama kufanya maraffinage kama sijue byaye bale peut-être ndio wanapataka kale kasalaire kadogo, lakini eh bwana, kama kuko bakongomani wenye basha bénéficier kwa hii maminerais ya Kongo, marichesse ya Kongo, mi sijue, lakini tunayoa kama benye biko na bénéficier ni bapoliticiens ya Kongo tu, sababu hizi mamilioni zote ziko naibiwa, si bapoliticiens njo biko na gabulana tu. Huyu Kazadi hapa, yeye Kazadi alituambiaka hivi, pesa ya projet na kuyaka, unaona banaenda wanatia première pierre, bakishatia première pierre tu basi zile pesa wanagabulana, asema toka bola nano tukuréfléchir après. Njo vile wanafanyaka, pesa zinagabuliwa, ndugu yangu, pesa zinagabuliwa zinaenda. Sasa population ole angeona hata kale ka barabara kenye mnajenga, mnaona sema basi si population tunajivunia hata barabara, tuko na barabara, bineshia kule, hakuna cha kujivunia. Batu wanabakia mvumbi na pesa zilikuwa za projet banagabulana, bineshia kule. Pesa ya projet kama ni ya courant ama ya kujenga mabitu kama ni mauniversité masomo, banagabulana bineshia kule.
Banagabulana na ule baba sinjo ule kwa pale mu Assemblée Nationale kitako mkukula mavungure, hakuna mwenye anamsumbua. Donc ile inaonesha kama sie population, wakati we population uko napigana nyuma ya politicien mwa kila siku, uko nafatana naye kumatako, asema kuko kitu kya maana kenye wewe unaona kuyeye, iye njo mwana anataka ya kuchanger hii Kongo, peut-être kichwa yako haitumike bien. Njo ba politicien tu njo benyewe njo donc hatari ya nini ya Kongo ni ba politicien. Njo maana tuko naomba benye biko nafanya vita vraiment, kama ni batoto ya banadamu, kama nabo ni banadamu ya kawaida, sometime wawe na huruma, baone kama mateso yanakuwa mingi, hatuwezi kuendelea hivi. Mateso yanakuwa mingi, hatuwezi kuendelea hivi. Na najua pengine kwa hii hali ya nchi yetu utaenda ona après hii rébellion ingine itakuyaka, hatujue sababu. Kama unakumbuka langage yenyewe ya ancien président Kabila alisemaka kama mu pays ya Grands Lacs na huku kwetu kunani ku est ya nchi yetu, hii vita ikaisha, munaanza kujitayarisha kuingine. Akasema itakuya tu, mjue itakuya tu. Hatukujua kwa nini alisema vile, yeye peke ndio anajua. Mais alisemaka, kila mtu anajua ile video inakuwaka, ile video inakuwaka. Alisema kama mimi najua population ya Kivu inakuwaka moto moto, na hii vita ikaisha, lazima ingine itakuya tu. Mi sijue jua nini alisemeaka vile, yeye peke njo anajua. Na ni kweli tumekuwa naona mamultiplication ya vita. Kama unakumbuka, nawaza unakumbuka hii sauti,
Goma iko ya moto au population ya Nord Kivu yote, lakini vita sio ziaka. Huwezi tu kuamka asubuhi unasema leo unaenda kufanya vita. Hapana, vita inapangwa, na mimi sikutaka tuweze kufanya répétition ya makosa tulifanya 2009. 2009 vita ilianzaka zamani, mais 2009 tunasema okay, ili tulete amani Nord Kivu,
tukamate barukaruka bote tutie mu armée.
tunasigné accord le mois de mars et puis.
Nawaza hii voice kila mtu anaikumbuka, ilisha katika katika. Alisemaka kama tulifanyaka erreur, tukakamata barukaruka bote tukabatia mu armée. Unaona sasa batu mingi njo biko na mcondamner ancien président kufatana na maparoles zenye alisemaka zamani, sababu ancien président wetu alisemaka hivi: umu mu mapays ya Grands Lacs muko campagne ya intoxication ya wongo, kusema kama batu kuko groupe ya batu fulani au kuko ukabila ndani ya nchi ya Kongo. Umu ndani ya Est kuko batu bembiko na problème ya nationalité, biko na bakatalia kubapa nationalité, lakini ile yote ni campagne ya intoxication, njo ancien président alisemaka mwa hii voice. Kwa mwisho akasema kama hii vita ikiisha, mnajitayarisha ingine itakuya tu. Kila mtu anakumbuka hii voice. Sasa tuko natafuta kusema batu bebiko nafanya vita bajue kama batu njo biko nakufa. Ni kweli complot iko ya kabambi sana, na tunajua watu wa communauté internationale nabo biko amo, hata ima MONUSCO tuko naona iko napita pita hapa na magari, nabo ni bacomplices tu, hakuna mwaya ya kukatala. Tulishasikia vya mingi hapa Goma kubenye banakumbuka, sijui kama ilikuwa 2000 combien ile gari za MONUSCO zimekamatika na zimekamatiwa na maminerais, gari ya MONUSCO. Hakuna mtu wa Goma mwenye anasababu hii habari. Kama iko aniandikie aseme ni bongo, aniandikie aseme ni bongo. Andika WhatsApp numéro njo hii hapa, andika tu useme ni bongo, kama habakukamataka magari ya MONUSCO na maminerais hapa. Njo maana maminerais inaendaka tu hayo tu. Tungekuwa hata na amani, batu bangekuwa na amani mwa hii nchi, mimi nakwambia hii maminerais yabo bo bangekuwa na ibeba tu, pengine Batu bangekuwa biko najiendelesha tu kimaisha, batu wabange sema sana na habange bajali sana, sababu wakati mtu tuko na amani, hii pori yetu tuko nayo hapa Kongo, ayo peke ni richesse. Si bamwa ba villageois tunaenda tu kuzunguruka mumapori, anazunguruka mumapori, unazunguruka mumapori, unatoka mumapori, unakuya unapata kidogo. Lakini sasa sie ba villageois mnatuzibilia njia huku mapori, njo ba ADF NALU banayala. Muone gisi ba ADF NALU biko na massacrer batu, biko na massacrer batu ajabu. Nasikia ADF NALU kuna massacrer batu mapori hii ya huku ngambo ya Bunia, mnakumbuka kama kule kuko mapori, unasikia forêt équatoriale kule kotea Mongbwalu kule njo forêt équatoriale yenyewe, lakini batu habawezi enda. Sasa hivi ni mamassacre tu njo ziko napita kule kote. Si ba villageois tulikuwa tuko naenda tunazunguruka mwale mapori Mamungwalu kule, tunarudia tunapata kitu kidogo, lakini mnatuzibilia. Ole mungebakia Kinshasa mupigane na politike yenu, kama mtaiba mamilioni yenu muibe, mtuachie si amani, lakini mnatuzibilia nasi population. Mtu hawezi toka akatembea hata 2 3 kilomètres mupori hayakutana na wale bauaji bakamukata shingo bakamuua, na ile haiko kitu mzuri sana, haiko kitu mzuri. Yakutumba anasema population ikuwe kimya. Kama adui anasema yeko na bunduki, nabo biko na bunduki na biko pamoja na FARDC batabatetea. Njo Yakutumba anasema, enda YouTube ulombe video yake ya jana, utaisikia gitu vyenyewe iko nasema. Anasema kama adui iko na bunduki na sisi tuko na bunduki, muwe kimya, tuko napanga mpango ya kubatetea. Na société civile ya Sud Kivu Bukavu wanalalamika, wanasema hivi M23 iko na renforcer kila siku Katana, Nyangezi, Kaziba, Kabare, Walungu, Kamanyola, Katogota, kule kote bameanza basoda biko na renforcer kila siku. Asema basolda balitoka ku frontière ya Ruzizi 1, Ruzizi Premier, biko natoka Rwanda bakavuka, njo batu wa société civile unaya biko nasema biko nyo napiga masimu, lakini habaseme ku radio za pale juu batajua masauti yabo batabakamata. Sasa biko napiga masimu banaitaita watu wenye biko mbali, banasema donc banaita ba journaliste wenye biko mbali, eh bwana, njo vile biko pia naonesha ma video bonye bunaonesha basoda bako navuka kutoka Rwanda frontière ya Ruzizi 1 na kuingia Bukavu, na wengine banakuya na bateau banaingilia Goma, banakuya na bateau mpaka Bukavu. Njo biko na alerte, banasema gouvernement vraiment iangalie hii kitu, sababu hawa watu banazidi kurenforcer, so gouvernement muwe makini. Njo sasa Yakutumba naye alituma message, anasema yote ile banaijua, population iwe kimya, kama bale baadui benye biko nakuya bako na bunduki, nabo bako na bunduki, bako na armement ya nguvu pia. Sasa population bakuwe kimya, bo biko napanga mpango ya kubatetea. Ndugu yangu, usisahau kupartager wala kusubscribe hii video, uigawanye kwa watu wengi kabisa, itaweza kusaidia mtu. Tuko nasema na tunakusensibiliser wa Congolais, uwe tu na upendo ya ndugu yako Congolais, hata kama uko naye conflit usimuue, juu Mungu atakudai damu ya mtu. Partage hii video, tukutane ku numéro ingine. Merci.
Kumekuwa na maandamano ya wananchi.